Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi.
Yep.
Leo tumesema tunatembelea huku
Kwa sababu kuna vitu vingi pia.
vitu vingi sana huku.
Mambo ni moto sana. Dada ana taarifa nyingi.
Sasa Mange Kimambi bwana, kichwa cha habari kwanza kinasema mimba ya Aaliyah imetoka.
Sawa?
Mama Dangote alimpeleka kumsafisha. Kabla ya maelezo, kamkawa kula ndugu yangu,
Kwamba Aaliyah mimbake imetoka.
imetoka.
Nimeona sehemu kwanza kabla hata kwa Mange Kimambi, wakiwa wanaelezea next pia hao wenyewe wamepita kwa Mange Kimambi wakasema kwamba hey! Wakaanza kuhusisha mambo ya kishirikina, wanamrushia lawama mamake na Zuchu kwamba amefanya hivyo, yeye ndo kasababisha yote hayo ili kwa manake mambo ni ovyo sana kikweli.
Haya, tutawaletea nao tuone wanasemaje.
Haipendezi.
Kwa imetoka mimba
Haipendezi. Mimi imetoka kulingana na Mange Kimambi, kulingana na Mange.
na watu wengine pia.
Kwa sababu wale wote wametoa taarifa kwa Mange. Kwa hakuna mtu ambaye ameshaongea kuhusiana na kutoa kwamba ni nini, kwa sababu watu walisema kwamba kulingana na dada wa taifa anadai kwamba hivi na hivi na hivi na hivi, lakini tunasema kama ni taarifa ya Mange Kimambi, mimba imetoka, lakini wahusika hakuna.
Okay,
Mpaka sasa hivi nimejaribu kupita kuangalia kuna kule kuangalia familia inasemaje, labda sijaona kitu chochote zaidi ya kuposti ngoma ya Gidi na hakuna chochote kinachoendelea. Kwamba mimba imetoka si nini, sijaona sehemu yoyote zaidi ya ngoma ya Gidi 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 na mambo ya bendera.
sio ni hatari. Sasa Mange Kimambi bwana anatoa maelezo kwa kusema kwamba du, shikamoo Zanzibari.
Kwa maana yake na yeye kumbe ni mimi.
Mbona kichwa cha habari kinanitisha tena?
Okay?
Shikamoo?
Wazanzibari.
Maana siku kina Zuchu kule.
Kina mama ya Khadija Kopa huko.
Anasema kwamba mnaambiwa hivi, Aaliyah mimba imeshatoka last week.
Mimba ilikuwa ni kubwa hapo ile. Tali.
Mnaambiwa mimba ilitoka last week. Baada ya kupata tatizo hilo, Mama Dangote na Esma ndo akampeleka Aga Khan kwenda kusafishwa.
Sawa.
Yaani Mama Dangote ndo alikuwa busy na mgonjwa, utasema ndo mke wa Diamond. Na wifi mtu Esma anakimbizana hapo hospitali balaa na madaktari.
Juzi wiki iliyopita yani. Kwenye I am Zuchu na nini si Maba Ndindindi.
Ilikuwa sasa nadhani imeshapita.
Sawa.
Ila Esma na mama yake wana shughuli nyie. Hatari.
Sawa.
Diamond alifika pia hospitali na baada ya hapo alienda nyumbani kumfariji Aaliyah.
Sawa.
Kama nilivyowaambia kabla ya ile show yao ya Valentine, Diamond yuko nao wote wawili. Baada ya Mama Dangote kushikilia bango Aaliyah asiachwe. Zuchu yeye hajui kama Diamond karudiana na Aaliyah, ila Aaliyah yeye anakubali kuwa side chick wala hana neno.
Kulingana na Mange Kimambi hayo. Za ndani kabisa. Sawa.
Pole sana Aaliyah, ndo Wazanzibari hao.
Kwa maana yake naye pia anaamini kwamba chanzo ni kule, kwa maana yake umemfanyia maniaje niaje ili wenyewe waweze kupata nafasi.
Anaamini kwamba kule chanzo ni kule,
Da. Tayari sana. Unampaka mtu ubaya ujue. Ndio ile kesi wanafungua kina Nay wa Mitego kwa kumuita mwenzake mtumishi, siji mtumishi huko ni aje ni aje. Lakini pia namwambia kwamba pole, kwa maana yake mama anaweza kufungua naye mashtaka. Mama kashtakiwa. Kwa hiyo mimi Wazanzibari tumefanyeje? Au ukashtakiwa na Jamhuri ya si Wazanzibari.
lakini sema yeye hajataja
Sasa Wazanzibari wakimshtaki je? Wote sasa yani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
kwamba tumetoa mimba ya Aaliyah.
Kwamba sisi tumekosea nini? Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikashtaki. Tayari.
Anasema pole sana Aaliyah, ndo Wazanzibari hao. Next time ukibeba mimba ya Diamond utazaa hata upepo mai wangu. Bora ungewaachia tu Diamond wao.
Kwamba next time ukajikuta unajifunga upepo.
Ukibeba mimba ya Diamond utazaa upepo.
Da, tayari.
Matukio ajabu ndugu yangu, kuna mtu alizaa nini?
Kuna sehemu moja kwa naishigi zamani sana bado mdogo, watu walikuwa wanazaga mara ndoo, anazaa mawe, anazaa nini hivyo, ya ndoo, vindoo vidogo vile, anazaa mawe, anazaa sio vitu vya ajabu sana.
We ndoo kabisa. We ndoo ile ndoo ndoga lita 10.
Vindoo, kindoo kidogo hivi, vile vidogo vile, vidogo vile, acha vile kama lita 6 lita 5 vile, mtu anazaa vya hivyo, anazaa mawe, anazaa nini. Maajabu ajabu tu, mauzauza sana. Kwa hiyo yanatokea hayo.
Kuna mwingine sijui Kigoma kule aizaga sijui kuku kifaranga cha.
Yule alikuwa ni kuku kabisa, alikuwa ni kuku mkubwa yule. Hatari sana. Mauzauza tu sana. Si unajua kufanyana maniaje niaje, mnaonyeshana utaalamu, mnaweza nikakuwekea jembe tumboni hivyo nini, huwezi ukuja za hata mbuzi hivyo, yani anatokea mauzauza.
Kwa unakuwa ukienda kwenye vipimo lakini unaona ni mtoto.
Mtoto tu kawaida, lakini siku yenyewe ikishafika, kujikuta unajifungua hata begi, yani lolote tu yani. Sayansi ya dunia.
Asa kwamba anyways ndo hivyo mwaya, Aaliyah hana cha mimba tena. Na Mama Dangote na Esma bado wamebinda, hawataki Zuchu aolewe. Na Zuchu naye haelewi, maana kutwa anahangaika kuprove yupo na Diamond Platnumz. Ila anamwonea huruma Zuchu, atakuja kupigwa na kitu kizito kichwani mpaka mziki atauona mchungu. Yaani hata akiolewa sidhani kama mwisho wake utakuwa mzuri.
Sawa? Kwamba anamwonea huruma Zuchu. Hata kama kija akaolewa atapiga tukio. Lakini yani Zuchu kweli hata hakumsikiliza hata jamaa la professor alisema kwamba Diamond ni mgumu sana kuoa. Kwa hiyo swala la kuoa yani sio leo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yani hadi watu wake wa karibu ambao wanafanya nao kazi wanamjua mshikaji sio muoaji huyu. Kwa Zuchu anataka sasa kama huyu jamaa anasema na wanashinda naye au ni mabosi. Ni mabosi wakurugenzi. Kwa hiyo lazima unapiga story mbili tatu hivi. Yeye kashapenda. Lakini Zuchu pia huenda anafurahi kuwa tu kwenye mahusiano kwa sababu sema kwamba kwa sababu afikirie kuzaa. Kwa sababu afikirie kuzaa kabisa, ile wazo hana, bado ana muda wa kufanya kazi sana. Kwa hiyo huenda anafurahi tu kuwa kwenye mahusiano, lakini sio kuzaa, kwa sababu kama atataka kuolewa, ukishasema kwamba nataka sasa niolewe rasmi niwe mke wako, maana yake kupanga eti uzazi ni nini, ushakuwa mke, kilichofuata nasema kwamba si hivi, tupambane hivi na hivi na hivi, lakini ukishakubali kuolewa, kwa maana yake yeye huenda Zuchu hata kama ipo na Mondi, yeye anafurahi tu kwa kwenye kwenye mahusiano na sio kuzaa wala kuolewa kwa sasa hivi, hataki hiyo mchezo.
Hainaga tena kupanga uzazi. Labda mwanaume ndo apange.
Kwa moto sana.
Ila kama mimba imetoka, mimba sema ilikuwa ni kubwa.
Mimi imekuwa ni kubwa sana. Ila ndio hivyo tu, mpango wa Mwenyezi Mungu. Watu mtu anafikia miezi hata 8 anakaribia kujifungua mwezi wa 9, lakini mimba inatoka inaharibika na mtoto anakuwa si mzima. Inatokea. Mungu tuombe pole kama ni kweli, ampe nguvu. Sababu inauma sana kubeba kitu kwa afu mwisho wa siku inakuja inatokea hivyo, inakuwa sio poa.